Hi trader, ni siku nyingine tena. Kama hujafanya kufollow channel yangu, hebu ni follow ili uweze kupata maujanja kama haya. Na leo nitaenda kuambia sababu kuu tano zinazosababisha matreda wengi kupoteza pesa zao katika forex marketing. Na sababu ya kwanza inayochangia matreda wengi kupoteza hela ni kuanza trading huku wakiwa hawana maarifa ya kutosha na kupelekea mpaka wanapoteza pesa zao kwenye biashara hii. Matreda wengi wanapoanza biashara hii, wengi wao unakuta mtu kaanza kutrade na live account bila kuwa na maarifa ya kutosha, na ndio sababu kuu inayopelekea matreda wengi wanapoteza hela katika biashara hii. Sababu ya pili ni kutokuwa na trading plan au trading system. Matreda wengi walio kwenye hii biashara hawana trading plan wala hawana trading system yao. Ndio sababu kubwa ambayo inasababisha matreda hao kupoteza pesa kwenye hii biashara na kuona kama hii biashara hii ni kamari au utapeli. Sababu nyingine inayosababisha matreda wengi kupoteza hela kwenye biashara hii ni kutaka kujilinganisha na watu wengine. Matreda wengi wanapoingia kwenye biashara hutaka kujilinganisha na matreda walioanza kitambo bila kujua nyuma yao kuna vitu gani au kuna vitu gani ambavyo viliwasababisha wao kufika hapo walipofika. Unakuta mtu kaanza trading ana mwezi mmoja, lakini anataka kujilinganisha na mtu ambaye ana miaka 2 kwenye game. Umeona? Hiyo ni sababu ambayo inasababisha matreda wengi wanapoteza hela katika biashara hii. Sababu nyingine ni kulazimisha trading au kulazimisha entry. Matreda wengi huwa wana tabia kulazimisha entry. Umeona? Wana tabia kulazimisha entry na kulazimisha trading. Umeona? Na pia matreda wengine wanaendaga mpaka mbali zaidi, wanahitaji trading iwafanyie kila kitu. Umeona? Kiukweli ni kwamba trading ni kama trend line. Umeona? Don't force trade. Trading ni kama trend line. Haiwezi kukufanyia kila kitu. Umeona? Kwa kuna muda ni lazima utakubali utaikosa hiyo entry. Kwa haina haja ya kulazimisha nini entry. Umeona? Sababu nyingine ya mwisho inayosababisha matreda wengi wanapoteza pesa katika biashara hii ni mindset au kuaminishwa kuwa biashara ya forex ina mafanikio ya haraka, ambacho ni kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia matreda wengi ambao ni wakubwa ambao walianza muda mrefu, iliwagharimu muda. Umeona? Na wewe kama trader na kama umeamua kufanya biashara hii, itabidi ikugharimu muda fulani ili ufikie goli la mafanikio yako ambalo unataka kufika. Umeona? Leo nimeona ni share na nyie kitu hiki. Kama umependa video hii, like, comment, share video hii ili iweze kusaidia na wengine pia. Na kama hujafanya kufollow channel yangu, hebu ni follow ili uwe wa kwanza kupata video mpya pindi ninapo upload. Asanteni,